Nyingine Mtume akatumia jawami'il kalimi ya kwamba anaweza mtu kufanya mema wii mpaka akabakia yeye na pepo kiasi cha shubiri moja, kisha ikamtangulia kadri ya Mwenyezi Mungu, akatoka katika wema akenda katika vitendo vibaya na akaingia motoni. Maneno kama haya yanawababaisha watu na kuwavunja moyo. Sasa ninafanya wema kazi gani mimi? Maana hata nikifanya mpaka kama mimi shubiri moja tu ibakia peponi, basi Mwenyezi Mungu akitaka atanitoa tu. Na yule mwingine anaambiwa anaweza kawa mtu muovu miaka na miaka mpaka ikabakia masafa ya kuingia motoni yeye, basi ni shubiri moja tu, halafu sabaqahu alqadar, qadari inamtangulia, anatoka katika uovu mara moja anaingia katika wema. Maneno kama haya watu huwababaisha, na wenye kasumba mbaya dhidi ya Uislamu, hapo ndipo pahala wanapopatumia sana kuonesha kwamba Uislamu, kuamini dini kwa hakika ni upumbavu. Kumbe haikufahamika nini maana yake. Yametumika maneno jawami'il kalim, yataka uchambuzi mkubwa, yataka sherehe kubwa, na kila kitu kimekuja kwa uwazi kwenye Qur'ani katika sehemu nyingi. Ukiangalia pahala pamoja tu huwezi kuifahamu Qur'ani. Mwenyezi Mungu ameizungushia mambo chungu nzima mpaka ubobee kwenye hifadhi yake na ubobee kwenye maana na ujue hasa tafsiri yake Qur'ani baina ya aya na aya. Aya hii nitaipata maelezo yake kwenye aya gani nyingine? Khairu ma yufassiru alqur'ana alqur'anu, kilicho bora zaidi kufasiri ya Qur'ani ni Qur'ani yenyewe. Tafsiri ya mwanzo kabisa ilikuwa muhimu ni aya kwa aya. Ukipatizama pahala pamoja, mbona utakuta fawailu lilmusallina pamoja tu hapo, adhabu kali itathibiti kwenye kuswali. Hayo mambo umekamata kitu kimoja tu, hukwenda nyuma kuna nini wala mbele kuna nini. Ukitaka kufahamu maana ya Qur'ani, undhur ila sibaqiha wa siyaqiha, angalia utangulizi wake kuna nini na mbele vile vile kuna nini, kisha uangalie ile aya inazungumzia kwenye anga gani. Hapo utaifahamu Qur'ani ni maana yake. Lakini kwa kuchukua maneno fawailun lilmusallina, ole wao wenye kusali, ina maana ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa anafanya upuuzi gani kuambia nyie kama mnaswali ole wenu nyie. Rudi nyuma kwanza ujiulize, mpaka yakaja maneno haya kumetokea nini nyuma? Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona wewe yule ambaye anakadhibisha siku ya malipo haamini? Nitakwambia ni nani huyo. Fadhalika alladhi yad'u yatima, huyu ni ambaye anamsukuma yatima kwa kumdharau, kumnyanyasa, kumdhulumu mali yake, kumdhalilisha, kumzuilia ilmu za dini na dunia. Wala yahudhu, na wala hajihimizi ala taami miskin, pale pale katika jambo la kulisha maskini, ubakhili ukamwandama. Wala yahudhu ala taam. Basi kwa hali kama hii hapa sasa ndo ikaja fawailun lilmusallina. Basi kwa tabia kama hizo, mwendo kama huo, adhabu kali itawathibitikia wenye kuswali. Wenye kuswali wenyewe ni wote, kila mwenye kuswali. Alladhina, wenye kuswali ambao hum wao an salatihim, kutokana na sala zao, sahun, wanazipuuza. Sahuna hapa sio maana ya kusahau, maana ya kusahau ni katika idharu salati, ni katika dharura za sala, kwamba mtu akuisali kasahau, dharura hadhibiwi. Kusahau, kulala, hapo atapokumbuka ndo wakati wake, atapoamka ndo wakati wake. Maana ni katika mambo ambayo yako nje ya uwezo wa binadamu, ni mambo ambayo kalazimishwa kuwa nayo, ni katika mambo ambayo arada Allahu bina, na kuna mengine arada Allahu minna, Mwenyezi Mungu anataka mambo kutoka kwetu sisi tuyafanye kwa khiari, kwa kuchagua. Na hakupewa mtu khiari ya kuchagua mpaka alipokamilishiwa nyenzo kwamba yeye sasa ameitwa binadamu mwenye akili timamu. Kama kutakuwa na kasoro, akili imeharibika, basi hakuna tena wajibu wa kufunga wala kusali. Kama kwamba akili imeondoka, kazimia, basi kwa wakati ule sie anaoamrishwa. Mwenyezi Mungu atakuabudiwa na mtu mwenye akili timamu, anajua anakisema nini, anajua anafanya nini, anajua jema na baya yule. Kwa hivyo hiyo khiari ya kupewa mtu ovyo ovyo, kapewa baada ya kukamilishwa kwanza nyenzo, kapewa miguu ambayo anapotaka atakwenda, akitaka kwenda kwenye kheri miguu itafanya kazi, na akitaka kwenda kwenye shari itafanya kazi miguu ile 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 ile. Asi akasema haya ni majaaliwa. Majaaliwa ni kule kuumbwa, majaaliwa kuja duniani, majaaliwa mwanamke au mwanamme, majaaliwa yeye ni Mwingereza au Mchina au Mswahili. Majaaliwa ni mambo ambayo huna uwezo nayo, lakini amal Amali ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu usimdharau, usimfanye hana maana, usimfanye ni mpungufu wa kutambua. Ampe kiumbe amri ambaye hakumkamilishia sababu za kufanya amri ile. Mbona minazi kuambiwa? Mbona miti kuambiwa habari hiyo? Mbona wanyama? Wanyama nao vile vile kama binadamu, lakini binadamu amekuwa hayawanu natiq, ni mnyama lakini anasema, ana akili timamu tofauti na wanyama wengine. Mbona hakupewa amri paka kama binadamu vile vile? Akitaka kwenda mnyama kwenye matamanio, si anaonekana mbele za watu, hamna junaha, hamna kuona haya. Lakini binadamu taratibu zake alizowekewa ni za kibinadamu, heshima yake, mwendo wake. Hapo ndipo pahala ambapo tutakuwa tukienda napo sasa katika aya kuanzia hii aya 12 mpaka mwisho wa sura, na yanakuja mambo hayo bainifu pale Mwenyezi Mungu aliposema inna alaina lalhuda. Hapo tutakaa kidogo kuzungumza sana pale hapo. Hakika ni lazima, ni juu yetu sisi, ni wajibu wetu sisi, lalhuda, kuongoza watu ni lazima. Kama tumeumba, hatuwezi kuthibiti uungu kweli, hatuwezi kuthibiti uungu kweli mpaka uthibitike uungu kwa matendo. Alaina lalhuda, lazima tuongoze watu, tuwafahamishe viumbe lipi la kulifanya, lipi silitaki, lipi la kheri, na lazima viumbe wakubali kwamba ile kheri kweli bwana. Kwa nini? Kwa sababu watagundua kwamba inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani, Mwenyezi Mungu daima anaamrisha uadilifu na wema, wa ita'i dhil qurba, na kuwapa msaada jamaa wa karibu walimhusu mtu. Je, pana ubaya hapo? Hapaelekei hapo? Wa yanhana, anakataza Mwenyezi Mungu anil fahshai, uchafu wa zinaa, wal munkar, na maovu mengine mbalimbali, wal baghi, na anakataa Mwenyezi Mungu jeuri, anakataa Mwenyezi Mungu fidhuli, anakataa Mwenyezi Mungu kujiona. Haya mambo ndiyo yaidhukum, anakuonyeni nayo, la'allakum tadhakkaruna, ili mpate kuonyeka. Aya hii peke yake itakutosha kujua khiari aliyopa binadamu. Kwani Mwenyezi Mungu anaamrisha nini? Yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Matatu kwa matatu, anaamrisha matatu na anakataza matatu. Kama ingelikuwa Qur'ani yote haikuja, imekuja aya ile tu, ingetosha aya ile ile peke yake, ile peke yake ingetosha aya ile kumfahamisha binadamu kila kitu. Lakini tutajaribu kuyafahamisha haya kwa uwazi mkubwa sana mpaka akinai Muislamu na atakayekuwa si Muislamu akija kisikia falsafa ya Qur'ani hiyo, bila shaka atajua tu njia ipi ya haki na dini ipi ya ukweli, na itamtoka ile kasumba alionayo ya kwamba binadamu amelazimishwa kufanya mambo na Mola wake kisha anaadhibiwa. Hakulazimishwa, hakulazimishwa. Arada Allahu bina wa arada Allahu minna, ametaka Mwenyezi Mungu mambo yatufikie sisi kwamba tuwe nayo tu, na ametaka Mwenyezi Mungu mambo kutoka kwetu sisi tuyafanye. Akhfa ma arada bina, akayaficha Mwenyezi Mungu mambo ambayo kataka tuwe nayo tu, kayaficha kutwambia. Wa adhhara ma arada minna, na akayadhihirisha yale ambayo ametaka kwetu sisi tuyafanye, kayadhihirisha waziwazi. Ama yale ya kuumbwa, ya kufa, mambo ambayo hayana lawama, kayaficha yale, mtu hajijui. Fahtajajna bima arada bina, akatutia hoja Mwenyezi Mungu katika mambo ambayo katutunukia tuwe nayo, atutia hoja. Alam naj'al lahu ainain, je, hatukumjalia binadamu kuwa na macho mawili, walisanan, na ulimi mmoja, wa shafatain. Hapa mtu anatiwa hoja, jibu hapo umepata vitu hivi wewe. Huna lawama katika vitu hivyo, kuwa shikio lako kubwa, shikio lako dogo, kuumbwa hivi, huna lawama, maana hukwenda pahala ukanunua. Hata mtu akutie ujingani kwamba wewe shopping uliofanya ile window shopping umetembea kutwa nzima, halafu unakuja na pua kama hiyo, masikio kama hayo. Angekuwa kafanya hivyo mtu kwa makosa makubwa, lakini kashtukia kapewa. Ukimuumbua, tazama uso wake kama kitu kadhaa kadhaa, tazama miguu yake kama kitu kadhaa kadhaa. Sio yeye mwenye makosa, unamtia makosa muumbaji wake aliyompa miguu ile. Na utakwenda kukiona siku ya Kiyama, kwa nini ukamkosoa Mwenyezi Mungu? Tazama miguu ile, tazama uso, tazama shingo ile. Akhfa ma arada bina wa adhhara ma arada minna Fahtajajna bima arada bina, basi Mwenyezi Mungu anatutia hoja kwenye Qur'ani kwa mambo ambayo katutunukia tuwe nayo, kama kwa mfano almajalahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najidaini watarakna bima arada minna, na akatuachia wenyewe free, hakututia hoja katika mambo ambayo kataka kwetu sisi yafanyike. Hapa hutiwi hoja, hapa unafanya mwenyewe biaklika wa iradatika, kwa akili yako ya kupima na matakwa yako uliyotaka mwenyewe, unachagua mwenyewe njia ya kwenda bwana. Basi katika mambo ya taa ndo Mwenyezi Mungu anasukumiwa kwamba yeye ndo alofanya, kamlazimisha mtu kufanya hayo. Lakini mbona anapotaka kuoa mtu au kuolewa, mbona anachagua mke anaompenda, anachagua figa anayoipenda, anachagua sura anayoipenda, hakadha. Lakini katika amal, kuongoka na kupotoka, Mungu kanitakia. Haya ni majaaliwa. Jaala haiendi hivyo. Yako mambo ambayo umejaaliwa kuwa nayo, huna lawama nayo, lakini kuna mambo Mwenyezi Mungu amekuamrisha uyafanye. Hayo tutakuja kuyaona kwa ukubwa zaidi katika darasa zifuatazo insha Allah Taala.